Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Tupo sisi kama tupo.
Ndugu yako analalamika sana kwa nini Trump, eti Trump. Huyo huyo Trump mwenyewe analalamika kwa nini Vladimir Vladimirovich Putin, baba mtakatifu wa vita, kwa nini hamsikilizi? Sasa swali ninalojiuliza ambalo nimeamua na mimi nikuulize na wewe, yeye anataka kusikilizwa kama nani?
Kwani mwalimu umesahau ya kwamba rais wa Marekani ndio rais wa dunia?
Kwani huyo Trump baba yake huyo, kwamba huyu mtoto anisikilizi, ana kiburi. Sasa urais wake wa dunia Putin anayajua hayo?
Umesahau ya kwamba, na wewe pia umeshasahau sasa kwamba rais wa Marekani tangu mwaka 1000, tangu Marekani itawazwe kuwa taifa lenye nguvu duniani, tangu itawazwe, kwa sababu Marekani walijitangaza wenyewe kuwa taifa lenye nguvu duniani baada ya kuangalia kuwa mataifa mengine hayana nguvu, wao wakajitangaza kama ni taifa lenye nguvu duniani.
Mhm. Mm.
Rais yote wa Marekani anachukuliwa kama ndio rais wa ulimwengu, kama ndio baba wa ulimwengu, dunia nzima hii, dunia tuseme na ulimwengu kwa ujumla, ukiacha mbali viumbe walioko huko angani, lakini rais wa Marekani ndio rais wa ulimwengu. Kwa hiyo anapotaka jambo fulani liweze kufanyika mahala fulani, lazima jambo hilo lifanyike kwa wakati na kwa uhakika zaidi, na isitokee mtu yoyote akapingana hilo jambo. Lakini cha sasa Trump amelalamika Trump amesema ya kwamba kwa nini Vladimir Putin hataki kumsikiliza mambo vile ambavyo Trump anavyotaka. Kwa nini Vladimir Putin amekuwa na jeuri vile ambavyo Trump anataka?
Mm.
Kwa nini Vladimir Putin ameendelea kwenda kinyume dhidi ya mfumo unavyomtaka kwamba amalize vita? Kwa nini? Utakumbuka Isaya Benson Mwakilembe, kipindi cha kampeni za Trump zote alisema kwamba angemaliza vita ndani ya saa 24 na angeweza kumpigia Vladimir Putin kuongea naye kupita kwenye simu na vita vingekoma wakati huo huo. Na umehoji hapa kwani Putin Trump ni baba yake, kwamba Vladimir Putin ni baba yake Trump, mpaka Trump aseme hamsikilizi.
Mhm. Mhm.
Ndivyo ambavyo Trump anavyomchukulia Vladimir Putin, anamchukulia kama ni mtoto wake, kama ni rais mdogo sana.
Mhm.
Kumbuka Vladimir Putin yuko madarakani tangu mwaka 1999 na mpaka sasa hivi yuko madarakani. Amepita marais wengi sana kuongoza Marekani, Vladimir Putin bado yupo. Sasa Trump anashangaa kwamba inawezekanaje Vladimir Putin akampuuza katika swala zima, katika swala nyeti la vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine.
Mm.
Na kumbuka moja ya mpango wa Trump na viongozi wake wote wakina Marco Rubio na wengine wote ni kwamba wanasema wao wanataka kumaliza vita ulimwenguni, na vita vikubwa ambavyo vinaisumbua Marekani na vinaigharimu Marekani kwa kiasi kikubwa katika uchumi wake, katika biashara zake, katika mambo mengi sana, diplomasia ya ulimwengu, ni vita vya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vimepigwa kwa miaka mitatu hivi tunavyozungumza. Sasa Trump alikuja na fikra zake yeye mwenyewe akiamini ya kwamba atakapokuwa rais wa Marekani atakuwa na nguvu ya kuweza kupoint kwamba wewe acha vita, wewe endelea na vita. Kwa hiyo amesema kwamba anasikitishwa na kauli ambayo na namna ambavyo Vladimir Putin ameendelea kushambulia Ukraine pasipo kukoma, pasipo kuacha. Ukraine imeendelea kushambulia na watu wameendelea kufa nchini Ukraine. Hata Trump anashangaa kwa nini huyu bwana anisikilizi kile ambacho ninachozungumza. Maana ni kwamba Trump amejipa uungu, amejipa umamlaka, amejiweka katika nafasi ya kwamba yeye yuko juu dhidi ya Vladimir Putin. Kwa maana yake ni kwamba Vladimir Putin anapaswa amsikize Trump kile ambacho Trump anazungumza, ila cha ajabu Vladimir Putin amegoma. Sasa utakumbuka mwalimu, kama wiki tatu zilizopita nyuma tulipata kuzungumza na wewe ya kwamba Trump ametoa siku 50.
Mm.
Trump na serikali yake alikuwa ametoa siku 50 kwa Vladimir Putin kuweza kukubali kumaliza vita haraka iwezekanavyo. Tofauti na hapo basi huenda mambo makubwa yangeweza kumtokea Vladimir Putin. Trump alitoa siku 50 akiamini ya kwamba siku 50 hizo Vladimir Putin anatakiwa amalize vita mapema iwezekanavyo. Sasa sijajua vita aliyeanzisha ni Trump au vita Nje ni Vladimir Putin, sababu kumbuka kipindi vita vinaanza kati ya Urusi na Ukraine, aliyekuwa madarakani wakati ule alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Joseph Biden kwa wakati ule.
Mm.
Sasa hivi Joseph Biden hayupo tena, ameingia Trump. Kwa Trump alifikiri Vladimir Putin angemheshimu, ila cha ajabu ashangaa ni kipigo kinaendelea, kipigo kinaendelea, mambo ya amani hakuna, mambo yani hayaeleweki kama vile ambavyo Trump alivyokuwa amepanga. Sasa hivi sio siku, nadhani ni sio siku 50 tena. Trump ametoa siku zingine kwa Vladimir Putin, siku zingine ametoa siku 12 na kwa Vladimir, siku 10 mpaka 12 Vladimir Putin ametakiwa afanyaje?
Kwa zimepungua.
Amalize vita, aingie kwenye mazungumzo na aache mara moja kuishambulia basi Ukraine. Lakini kinyume hapo ni kwamba utakumbuka pia Umoja wa Ulaya kama wiki moja iliyopita, Umoja wa Ulaya Mwakilembe ulikuwa umewekea vikwazo vipya Urusi kama 30 au na zaidi, vikwazo vipya. Lakini kumbuka mwalimu, vikwazo hivi vimekuwa vikiwekwa na kuwekwa kwa kipindi kirefu, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado Urusi imeendelea kutembeza jelamba huku Marekani na Zelensky wakibaki wao wanatamba. Na Isaya Benson Mwakilembe, sasa kwa kauli hiyo ya Trump kutoa siku 10 kwa serikali ya Urusi, unajua vitisho vya Trump na Urusi, Trump aliwahi kutoa siku kadhaa kwa Irani. Trump alizungumza mambo mengi kuhusu Irani, sisi tutakuua, tunajua Ayatollah ulipo, tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku hawakuweza kujua Ayatollah alipo, hawakuweza kumuua Ayatollah, na Ayatollah alikuwa amekaa mafichoni kwa siku 22 mpaka alipokuja kuonekana hadharani. Sasa moja ya sherehe kubwa ya baadhi ya kidini huko nchini Iran. Sasa mwalimu, nikusomea kidogo hapa kitu ambacho Trump amekizungumza na majibu ambayo amepewa na baadhi ya viongozi wasaidizi wa Urusi.
Mm.
Anamzungumzia Dmitry Medvedev ambaye aliwahi pia kuwa rais wa Urusi miaka ya nyuma. Amewahi kuwa na vitengo mbalimbali vikubwa, kamati ya usalama na ulinzi, amewahi kuwa na vitengo nyeti katika shirika la kijasusi la Urusi FSB, na mpaka sasa hivi bado ni mtu mwenye nguvu ndani ya serikali ya Urusi na rafiki wa karibu wa Vladimir Putin kwa miaka mingi ambao hawajawahi kugeukana, hawajawahi kugeukana kama ilivyo kwa ndugu yetu Eugene Prigozhin. Mwalimu, unaruhusu niweze kukusomea kile ambacho amejibu sasa Dmitry Medvedev, huyu kiongozi mwandamizi, kiongozi mwenye ushawishi mkubwa ndani ya Urusi, rafiki kindakindaki wa Vladimir Putin.
Mm. Sawa. Mhm.
Lakini fahamu kwamba vita ni malengo. Vladimir Putin sio kama vita vya Ukraine na sio kama vita vya Iran na Israeli ambao malengo yalikuwa hayaeleweki, malengo yako juu juu, lakini vita vya Urusi ni malengo ya muda mrefu.
Mm.
Ni kwamba hata Vladimir Putin akiondoka madarakani yale malengo lazima yatimie.
Mhm.
Kwamba tayari kurudisha ile sehemu iliyokuwa ya Urusi ya zamani iwe sehemu ya Urusi na Urusi iendelee kuwa salama zaidi kwa vizazi vijavyo, hata Vladimir Putin akija kuondoka madarakani ama akija kuaga dunia. Kwa vita vya Urusi ni vya malengo ya muda mrefu, kwa hawezi kumsikiliza mtu yoyote katika hii dunia. Hata Urusi amsikilize Trump. Wameongea viongozi na kuongea na viongozi, wameongea viongozi wa kila aina. Bunge la Marekani limekaa limeongea, lakini wapi? Bunge la Ulaya limeongea Vladimir Putin acha, lakini wapi? Mabunge mpaka huko Afrika tukaambiwa Umoja wa Afrika ukae kikao hivi na hivi, lakini wapi? Yaani wamekuja viongozi wa kila aina wamezungumza na kuzungumza, lakini wapi? Hata leo hii kweli Vladimir Putin hajamsikia Trump?
Mm.
Kiongozi mwaka 2029 anaondoka madarakani. Vladimir Putin yuko mpaka mwaka 2034. Hivi kweli Vladimir Putin amsikie Trump ambaye ni kiongozi wa muda mfupi tu huyu? Umeona? Sasa wameongea mpaka mapapa huko, wametoka huko mapapa Roma, wamezungumza bwana Vladimir Putin acha vita, lakini wapi? Umeongea kila aina ya viongozi.
Mm.
Isa Benson Mwakilembe, lakini sidhani kama Vladimir Putin anaweza akamsikiliza Donald Trump ama Trumpet, kiongozi huyo mwenye asili ya Ujerumani.
Mm.
Sasa Trump anasema anasikitishwa, yaani Trump anasikitika sana sana na Vladimir Putin.
Mm.
Ni kwa nini hataki kumsikiliza? Cha kwanza, kwa nini Vladimir Putin hataki kumsikiliza?
Mhm.
Trump anasikitika kwamba amedharaulika, amefedheheka.
Mm.
Kwa nini Vladimir Putin hataki kumsikiliza? Yaani kama vile analalamika, yaani kama vile analia moyoni, anajisikia uchungu. Kwa nini Vladimir Putin hataki kuweza kumsikiliza kuhusu swala la kuvimaliza vita nchini Ukraine? Badala yake ameendelea kuyaruhusu mabomu na kuua watu.
Mm.
Yaani kama Vladimir Putin ameendelea kuua watu nchini Ukraine, hivyo Trump kafuta zile siku 50 alizompa Putin kuvimaliza vita, na sasa ametangaza kutoa siku 10 hadi 12 kuanzia leo hivi ninavyozungumza na wewe Sabes Mwakilembe.
Mhm.
Pia Dmitry Medvedev, kiongozi mwenye ushawishi mkubwa katika serikali ya Vladimir Putin kwa kipindi kirefu, maana hawa ndio wanaoongoza Urusi hawa.
Mm.
Dmitry Medvedev alipata kuzungumza na kumjibu Trump. Trump amejibiwa sana Dmitry Medvedev, amejibiwa kistaarabu tu ya kwamba wao Urusi sio Israeli wala Irani.
Mhm.
Urusi sio Israeli wala Irani, ndivyo wanavyozungumza Dmitry Medvedev. Nadhani ni vile vitisho vya kwamba wakati mwingine Israeli inacheza cheza kama, yani Marekani anaweza akawaambia Israeli wafanye wanavyotaka yeye, yani Marekani akaichezea Irani kama vile anavyotaka yeye.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kwamba Urusi sio Israeli wala Iran. Lakini Mwakilembe, mziki wa Irani tumeuona, mziki wa Irani. Medvedev akasema kila Trump amesema kwamba Trump anapowapangia siku za kumaliza vita, kwa Warusi wanachukulia kauli za Trump kama ni tangazo la vita. Maana ni kwamba hivi ninavyozungumza, Urusi wanajiandaa na vita dhidi ya Marekani.
Mm.
Kijasusi kwa kauli ya kwamba Trump ametoa siku 10 na siku 12 kumtaka Mrusi amalize vita, wao Warusi wachukulie kauli hiyo kama ni tangazo la vita kamili. Amezungumza Dmitry Medvedev. Medvedev amesema tangazo hilo la vita sio vita kati ya Urusi na Ukraine, bali ni vita kati ya Urusi na Marekani, na wapo tayari kwa mtanange. Yani Marekani wako, yani Urusi wao wako tayari kwa mtanange, wako tayari kwa vita dhidi ya Marekani kama atataka.
Mm. Mhm.
Yaani kama wanataka wao wako tayari kwa mtanange. Ni kauli ambayo amezungumza Dmitry Medvedev. Mwakilembe, Trump amejaribu kupambana kwa kila namna, amejaribu sana kutumia nguvu, kutumia vitisho, amejaribu kuongea na Vladimir Putin zaidi ya mara 4, amejaribu sana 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 kumshawishi Vladimir Putin aweze kumaliza vita, lakini Vladimir Putin anamaliza vita kama malengo yametimia.
Mm.
Putin anaangalia malengo yake, je, yametimia? Sasa malengo hayajatimia bado. Utakumbuka pia Umoja wa Ulaya unajiandaa na Marekani wanajiandaa kupeleka mabomu mengine ya masafa marefu kwa Zelensky aweze kushambulia basi taifa la Urusi. Kwa Mwakilembe, Vladimir Putin ameendelea kumpuuza Trump. Tukusikize Trump wewe kama nani?
Mm.
Tukusikize Trump wewe kama nani? Sababu kumbuka Mwakilembe, Trump ni mwanasiasa.
Yeah.
Anapozungumza mambo yake anazungumza kisiasa, yani anakuwa haeleweki. Lakini kumbuka Mwakilembe kwamba Vladimir Putin sio mwanasiasa.
Mm.
Yule sio mwanasiasa, yule ni kiongozi mwenye mamlaka dhidi ya watu. Yule hafanyi siasa. Trump anafanya siasa huku na kule, haeleweki. Umeona? Hata Vladimir Putin ni hawezi kumsikiza mtu kama Trump, kiongozi ambaye bado muda si mrefu anaweza akang'olewa madarakani, na Vladimir Putin anapigania Urusi hasa na baadaye.
Mm.
Vladimir Putin haangalii vita vya Ukraine kama vita vya kesho au leo. Ni vita anaangalia kama hivi Ukraine inatakiwa Ukraine iwe ndio mwanzo na mwisho wa mataifa mengine kuichezea Urusi. Anataka ainyooshe Ukraine inyoe kama chapati, yani iwe ni tambara bovu. Mwisho wa siku ili heshima iwepo Ulaya nzima na ulimwengu, asije kaibuka mtu mwingine kuichezea Urusi tena. Ndicho ambacho Vladimir Putin anakifanya na kulinda watu wake. Siku 10 zilizopita lugha, utakumbuka lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi ndani ya Ukraine ni Kirusi, lakini serikali ya Ukraine pia imepiga marufuku lugha hiyo kutumika ndani ya Ukraine, yani Kirusi kimepigwa marufuku mazima, Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe bado Vladimir Putin bado hajamaliza vita.
Mm.
Bado Vladimir Putin bado malengo hayajakamilika. Bado Vladimir Putin ana machungu, bado anataka ile Ukraine aisafishe vizuri. Lakini sidhani kama Putin anaweza akamsikia Trump kwamba eti asimamishe vita, japo anasema kwamba wako tayari kwa mazungumzo, lakini je, Trump ataweza kufuata masharti ya Vladimir Putin?
Mhm.
Maana shida sio kumaliza vita, ataweza kufuata masharti ya Vladimir Putin?
Mhm.
Ya kwamba yale maeneo yote ambayo yako chini ya Urusi sasa hivi ndani ya Ukraine, ile ukanda wa Donbass wote uwe chini ya Urusi.
Mm.
Ataweza kukubali Trump? Ule ukanda una thamani ya trilioni 28 dola za Kimarekani, ambao huo ukanda uko chini ya Vladimir Putin. Trump atakubali kuachia yale maeneo?
Mhm.
Trump atakubali kufuata masharti ya Urusi kwamba Urusi kwamba anatakiwa atengeneze buffer zone yenye ukubwa wa kilomita 1600. Trump atakubali buffer zone ijengwe?
Mhm.
Trump atakubali kwamba Ukraine isije ikajiunga kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya? Trump atakubali? Trump atakubali kwamba atakubali kwamba hii Ukraine sasa hivi isije isipewe msaada wowote kutoka Marekani? Atakubali Trump? Masharti ya Vladimir Putin ni magumu. Je, Trump atakubali kwamba Ukraine itakuwa ni sehemu ya Urusi milele? Trump atakubali? Kwa cha msingi ni kwamba Trump ni mwanasiasa na Vladimir Putin sio mwanasiasa. Na Vladimir Putin, vita hivi ni malengo ya muda mrefu, walijiandaa kwa miaka 10 kuvamia Ukraine ili kuweza kukamilisha malengo ya muda na kurudisha ile heshima ya Urusi. Kwa hiyo Isa Benson Mwakilembe, basi imekaa katika mazingira kama hayo. Mimi nikushukuru bwana.
Nakushukuru pia bwana. Haya.